Bwana Dr. Mo, habari yako bwana?
Safi na ndugu.
Mapema sana ndugu yangu.
Kama kawaida nchi na amani, nchi na furaha, nchi imetulia baada ya Yanga kupoteza jana mchezo kwa kulidhalilisha taifa letu tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi watetezi wa taifa letu tumeamua kuamkia hapa kuja kuipigania nchi na kuiheshimisha nchi. Unanielewa vizuri? Watanzania milioni 61 haiwezekani wakadhalilika kiasi kile. Yanga Afrika watukosea sana jana. Kudhahirishwa hadharani kwa magoli ya tobo kiasi kile, tumeumia vibaya. Sisi Simba Sports Club ndio timu pekee yenye majukumu ya kuweza kuisaidia taifa hili kukomboka na fedheha ambayo tumepata jana. Yes, na ndio maana asubuhi mapema kabisa Dr. Mohamed Hamisi, msemaji wa Simba VIPA, nimeamua kuja hapa kuungana na wenzangu kuhakikisha kwamba tunaipeleka simu kwa level nyingine. Maana yake alama tatu za leo zitatusaidia kuipeleka timu kwenye robo finali ya CAF Confederation Cup. Yes.
Ni kama una imani kubwa sana na kikosi chako Dr. Mo.
Ya, na imani kubwa sana, na imani kubwa sana hasa kwa maandalizi ambayo tumeyafanya, lakini pia kwa quality ya wachezaji ambao tunao, lakini pia kwa benchi bora la ufundi ambao tunalo ambao inaongozwa na Fadlu Davids, huyu mwalimu wa mpira wa miguu, na management yetu ya klabu ya Simba ilivyo bora na vitu vingine. Mashabiki ambao ni wachezaji wa 12 tumejitokeza kwa wingi, tumetimiza wajibu wetu, na imani Benjamin Mkapa leo itajaa na toa surprise watu. Bravo Dimaquiz FC ya kutoka pale nchini Angola itafungwa bao za kutosha leo hapa Benjamin Mkapa.
Kila shabiki unayezungumza naye ni kama ana imani kubwa na ushindi, ni kama mnawadharau wapinzani wenu Dr. Mo.
Sisi hatuwadharau, ni mpinzani mgumu. Bravos Dimaquiz FC sio mpinzani mwepesi, ni mpinzani ambaye ni mgumu, na ndio maana ameweza kuqualify kufika kwenye hatua ya group stage ya kombe la shirikisho barani Afrika. Angekuwa sio bora asingefika hatua hii. Umeona jinsi ambavyo amemtoa Coastal Union, umeona ameshinda away game yake ya nyumbani kwa bao 3. Amekuja hapa Tanzania ameweza kuprotect ushindi wake, akajaruhusu goli, ukatoa draw, akaqualify. Maana yake sio mpinzani mwepesi. Na kwenye hatua hizi za group stage kila mmoja huwa ni mzuri. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo sio timu ya kuibeza. Tunajua ni timu nzuri, lakini kwa ubora ambao sisi tunao, timu namba 6 barani Afrika kwa ubora, Simba Sports Club, kwa quality ya wachezaji ambao tunao, Jean Charles Ahoua, Dibla Fernandez Mavambo, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo Ateba, Steven Desse Mukwala, unazungumzia Valentino Nouma, nazungumzia Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Pimpin Kamara Musa, huyu golikipa bora Afrika, Bwana Mosi clean sheet mpaka dakika hii.
Kameza memori.
Timu yetu kwa ujumla ina goli 22, ndio timu ambayo imefunga magoli mengi kuliko timu yote. Tuna goli 28 kwenye NBCP, tuna goli 22 na alama 28 tukiongoza ligi kuu Tanzania bara. Wakati Ngogo wa Kijani wako nafasi ya tatu, wanagombania kwa nafasi ya 4.
Kanywe soda, kanywe soda, kanywe soda, kanywe soda.
Iweje tuweze kukosa matokeo leo dhidi ya Bravos FC? Maana yake tumejiandaa mentality wise kupata matokeo kimfumo, kimsingi, kimbinu, kiweledi, kuhakikisha kwamba leo wana Simba tunapata furaha na tunalikomboa taifa kutoka kwenye mikono ya wadhalilishaji. Jana umeona jinsi ambavyo wakafini wameweza kutudhalilishia taifa. Ibrahim Bacca amedhalilishwa vibaya mbele ya Kadamnasi. Amelambishwa nyasi na mtoto mdogo ni miaka 18 ambaye hajabarehe, hana mke wala hajaoa. Adamu Kurubari kamnyanyasa vibaya, yani kamdhalilisha vibaya kwenye lile eneo la box area. Kijana kadhairika kidogo avunjike nyonga na kiuno. Matokeo yake GDR akapigwa goli la tobo, goli la udhalilishaji, goli ambalo tumeamua kuapili mahakama kuu tukawashtaki Al Hilal Omdurman ya Sudani kwa udhalilishaji wa wenzetu huu waliofanya. Akafunga goli bora sana la tobo, goli ambalo lilifanya wawe kuwa mbele. Then baadaye mwishoni kabisa wanafungwa goli lingine tena la unyanyasaji mwingine tena, mtu anaramba nyasi na udongo wa Benjamin Mkapa, wanafungwa bora pili. Wanakusanya virago vyao na aibu zao, wanaelekea Jangwani au Avic Town. Kwa hiyo tuseme kwamba leo taifa limepata mkombozi sahihi ambaye ni Simba Sports Club. Yanga wajifunze kwa Simba namna ya kucheza michuano ya kimataifa. Yanga wanatakiwa wajifunze kwa Simba kama walivyojifunza miaka iliyopita miwili mitatu wakafanya vizuri. Simba ndio role model wa mpira nchi hii Tanzania. Simba ndio role model wa vilabu vyote ukanda huu wa CECAFA. Timu namba 6 barani Afrika kwa ubora. Yanga haijawahi kuingia hata top 10 toka imeanzishwa na miaka 89, haijawahi kufika hata top 10 ya vilabu bora Afrika, haijawahi kuingia. Kwa nini usijifunze kwa mwenzako? Mimi Dr. Mohamed Hamisi, wakati nasoma shule kuanzia primary, O level, advanced level moja chuo kikuu, nilikuwa nikizidiwa maarifa darasani na mwenzangu, nakaa chini ananifundisha. Kwa nini nimefeli? Kwa nini biochemistry hapa nimefeli? Sijapata A, nimepata B au nimepata C. Wewe mwenzangu umefanyaje? Kwa nini surgery umefanikiwa? Kwa nini internal medicine 1 wewe umepata A+, mimi nimepata C? Najifunza kwa waliofanikiwa. Kwa hiyo sio vibaya kujifunza kwa Simba aliyofanikiwa. Simba hii ya Fadlu, Simba bora. Kwa hiyo Yanga leo wanadhahirika kwa sababu ni wabishi, ni wakaidi, ni wajeuri. Hawataki kujifunza kwa timu iliyofanikiwa, hawataki kujifunza kwa Simba.
Simba ndio mwalimu wa mpira nchi hii.
Dr. Mo.
Simba ndio role model. Kwa nini usijifunze kwake upate mafanikio, uoneshe njia? Ona sasa wametia aibu taifa. Jana taifa lote limeharibika.
Wanajifunza kwa waandishi wa habari.
Wewe jifunze kwa mtu kama Rafaeli Hansi Rafael ambaye hajui mpira, la mchambuzi wa mchongo, utapata nini? Sio vizuri. Wewe jifunza mpira kwa mtu kama Hans Rafael ambaye hajui mpira, ni mchambuzi wa mchongo, utapata nini? Kwa binafsi tuseme leo njooni muone mpira wa Afrika. Njooni muone mchezo mkubwa wenye hadhi ya CAF Champions League. Mchezo wa leo ndio ambao utamfanya rais wa mpira wa miguu barani Afrika wa CAF Dr. Patrick Motsepe pamoja na rais wa FIFA Gianni Infantino kukaa mezani wao na familia yao kuangalia mpira wa leo.
Wanaangalia mpira.
Sawa, Dr. Mo, wewe ni mzee wa za Cuba, kutoka Cross Dongo pale.
Yes.
Mechi mbili wamefunga kwenye ligi kuu na moja ya klabu bingwa barani Afrika. Wewe ni mtu wa soka sana. Mbili wakamfukuzisha kocha Master Gamondi, amekuja Ramovic na naye pia ameweza kufunga.
Ndio. Ndio.
Unadhani shida iko wapi kwa Young African ambayo imetawala takriban misimu miwili mitatu?
Shida ya Yanga kwanza ni wachezaji wenye umri mkubwa.
Kwa maana age man.
Age Menda. Yes, hiyo ni tactical.
Age ngapi ngapi?
Yes, yani wachezaji wengi wa Yanga ni age go. Umri umekwenda. Kwa hiyo wengi wamechoka.
Ni ngapi?
Wametumika kwenye miaka mitatu kwa nguvu kubwa sana. Kwenye ubingwa wa miaka mitatu. Kwa wametumia energy kubwa sana. Sasa hivi wanachoka.
Sasa dokta.
Mwili unahitaji kurecover.
Kwani huyu jamaa anaipenda sana Yanga? Hebu tuongelee Simba yetu. Kwa unaipenda sana Yanga wewe? Una shida gani na Yanga? Huyu jamaa
Kwa hiyo wanahitaji kupata recovery. Unaona miaka minne sisi ambao tumetawala soka la Tanzania, tukawa back to back.
Nakumbuka. Back.
Maana yake kuna energy kubwa sana itumika kupata nini? Ushindi. Wachezaji wengi walitumika kwa muda mrefu kwa miaka mingi. Kwa kile kizazi kikawa kimechoka. Sisi tukaendelea kubaki nacho. Tukawa tunalazimisha kitupe matokeo. Hakiwezi kutupa matokeo kwa sababu kidogo kimefikia pale. Kimeshafika kwenye kuna kitu kinaitwa threshold force. Yaani unafika kwenye ultimatum, at certainty. Yaani unafika kwenye eneo la maximum ambayo huwezi kufikia tena point hapo, uwezo wako umeishia hapo.
Mambo ya kitaalamu kabisa.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo wao tayari energy yao ilishakwisha. Yaani kama huyo Alijaucha angekuwa hata jana ndio mngemkataa. Yaani walishatumika sana Ibrahim Daka, simisi mitatu. Huyo Gibson Job simisi mitatu. Huyo yani Max, yani Aziki, Diarra wote, maana yake energy imeshatumika vya kutosha.
Hata Diana.
Hawana kipya cha kuiofa timu. Kwa hiyo timu inatakiwa ifanye reshuffle kama ambavyo Simba tumefanya reshuffle, tumefukuza watu 17. Maana yake ile energy iliyotumika miaka minne ikashindwa kutupa ubingwa, kutufisha robo nusu finali ya CAF Champions League, tukaamua kuitoa, tulete new comers players ambazo watakuwa na new energy ambao wataweza kudeliver kipya. Ndio maana leo namuona Jean Charles au mtoto mwenye miaka 22 anaoteti kama Tiara kwenye eneo la kiungo. Ndio maana leo namuona mchezaji kama Yusufu Kagoma anazima fresh, unamuona Awesu Ali Awesu kimpa nafasi na kuofa kwa sababu energy yake ni mpya. Unaelewa vizuri? Unajua mpira unapo the best performer kuna vitu vinne. Moja ni age, umri. Umri unakuofa vitu vingi ndani ya uwanja, maamuzi sahihi kwa wakati sahihi, lakini fitness rate ya mchezaji, maana physical battle, unaona vizuri, lakini technical ability ya mchezaji mmoja mmoja, unaona vizuri, na pamoja na skills za mwalimu, unaona vizuri, tactical approach za mwalimu. Hizo ndio ambavyo vinafanya mchezaji kuwa bora. Ina maana mchezaji leo bora ni four aspect, unaona vizuri. Kama una aspect mbili huna, maana yake huwezi kuwa bora. Angalia namna ambavyo Lionel Christian Messi, Cristiano Ronaldo, Ateba pale siku ile mechi ya Azam na Simba pale uwanja wa Amani, lile goli alilofunga lile ina vitu vinne. Kwanza ina physical fitness level, unaona vizuri, ana fitness ya hali ya juu. Pili, ana technical ability ya hali ya juu sana, ku create chance ambayo ni not clear chance, kuitengeneza kuwa clear chance, na wanakuja mabeki wawili center back na goalkeeper wao na score. Maana yake ni hiyo fitness ya level ya juu, lakini plus technical ability ya mchezaji. Lakini nne ni age ambayo anayo. Ukiwa mzee huwezi. Angalia mzee Prince Mpumelelo Dube jana yupo peke yake, yuko peke yake jana, anaanguka chini kama vile ana kifafa. Jana hamkuona? Yaani ameshika mpira mwenyewe anadondoka. Nakwambia ile nafasi angeipata mtu kama Ateba au Steven Desse Mukwala, tulikuwa tunahesabu goli. Unaona, lakini kwa sababu umri umekwenda, Prince Mpumelelo Dube hawezi kufa chochote. Kitete, uone uwanja uko alipuka wote jana. Mimi nilikuwepo hapa. Uwanja kwa alipuka. Kila akishika mpira fyonko. Dube Day imedoda, ameondoka bila assist, ameondoka bila kufunga, na bado leo mechi yake ya 13 toka imetua Yanga. Hana goli, hana assist, hana chochote. Ni garasa, mchezaji wa milioni 700. Mchezaji wa milioni 700 leo Anakuja kuwa mchezaji kama mwenye hadhi kama anacheza Ndoro Cup au anacheza kinesi kule mpira wa mchangani. Kwa hiyo Yanga wameferi totally. Hiyo ni moja. Lakini pili, wameferi kwenye managerial level, manake management level. Management ya Yanga saizi bado ina shida. Utawala wa engineer ni utawala ambao umeisha makali sasa hivi. Engineer anatakiwa afukuzwe.
Sahihi.
Wana Yanga ili mfanikiwe, mfukuzeni engineer. Yaani sio kiongozi, ni mbabe, yani ni kiongozi ambaye ni mbabe kwa wachezaji, ni kiongozi ambaye sio msikivu, ni kiongozi ambaye yeye anajifanya anajua kila kitu. Kumbe hata profesa anafundishwa. Mimi Dr. Mohamed Hamis na degree yangu ya miaka 6 bado nafundishwa na watu ambao darasa 7, ni form 4. Kuna kitu anajua, mimi sijui.
Kwa inabidi engineer ajiuzuru.
Engineer anatakiwa ajiuzuru kwa kuzalisha taifa, kwa kufanya taifa lidhahirike Tanzania, taifa la watu milioni 61. Yaani ndio hapo wachezaji wanakaripia, unazuri. Alafu wachezaji wa Yanga wamezidi bata. Mimi siku ile nimekutana na Ziki pamoja na Fred Marco Korban pale beach pale. Beach Kidimbwi. Wanakula zao shisha kama kawaida. I need strawberry and flavor. Yeah, anataka alikuwa tumia flavor strawberry.
Azizi
Azizi nikamrekodi video yangu nikapeleka kwenye Instagram page yangu Dr.
Na umwambie inafanya nini, inafanya nini?
Mohamed Hamis. Ukikuwa mchezaji unavuta mashisha, FIFA, shisha ni moshi ambao ni sumu kwenye mapafu.
Baya mno.
Ile breathing rate inapungua. Unajua breathing mechanism ambayo vinatokea kwenye chest, kwenye kifua, unaona vizuri, kwenye mapafu huwa kuna kurelax pamoja na contractions of alveoli kwenye mapafu. Manake vitufa vidogo vidogo ambavyo vinatunza hewa lazima visinyae ili hewa itoke nje, tunasema ni breathing out, exhalation hiyo kitaalamu. Alafu vikitanuka tunasema ni breathing in, maanake ni inhalation. Maanake ukiwa umevuta mashisha yako unakwenda kuharibu hiyo mechanism ya kutanuka na kuingiza kwa hewa. Maanake kama ulikuwa unataka kupaswa kukimbia kilomita 3, wewe utakimbia mita 500, umechoka kama mbwa wa kienyeji. Unaona vizuri? Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinatokea kina Aziz Ki. Ndio maana leo Aziz Ki hawezi kukuofa chochote leo. Aziz Ki hawezi kukuofa. Mbona jana kapiga shoot on target ngapi? Hakuna hata moja. Hata foul aliyopewa imeenda off target. Unaona vizuri? Aziz Ki wa zamani foul kama ile alipewa mita 22 from the goal line. Maana alikuwa na score. Lakini leo hii unaona kwa sababu tayari ana starehe nyingi, anavuta shisha, miruzi.
Tumaana tunaona watoto mipira yake yote wanatafuna.
Anavuta shisha kama gari moshi, anakula mapombe makali, unashinda bichi kijimbi.
Unatafuna penalty ya Ziki, unaitafuna kabisa, unaimeza.
Hawezi kukofa chochote.
Sababu mimi mwenyewe nilishangaa, hata ukimuuliza daktari mwenyewe alishangaa.
Unaona? Kwa mimi binafsi ni kwamba Yanga ndio wakati wao wa kupotea, na haya maumivu sisi tumeyapitia miaka 4, sasa ni wa kwao.
Unaimezaje wewe?
It's our time to shine. Ni wakati wetu sisi kushine.
Dokta, lakini maumivu ya miaka 4
Na ubingwa sisi tunachukua.
Ubingwa.
sasa ya kufia kwa Yanga.
Yanga magumu sana. Mechi tatu.
Mechi tatu.
Wewe Francis Chikora.
Kwa Gamondi angebaki.
Hata suluhu mbili hatukupata.
Gamondi wamuonea, Gamondi ni mbuzi wa Kamara, alipaswa kufukuzwa pale. Sio Gamondi, ni Hersi Engineer. Ndio anaharibu Yanga, ndio ametuaibisha taifa kama taifa. Na ningekuwa mimi ni rais kwa mfano wa nchi, engineer jana angelala lock up Central. Mimi ningekuwa ni rais wa nchi, yaani engineer jana angelala lock up.
Lakini daktari ni sahihi.
Haiwezekani
Tumepiga nguvu kubwa uwanja huu.
nchi leo inaingia kwenye zoezi muhimu la kuchagua mwenyekiti wa serikali za mtaa nchi nzima, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Dr.
Mwenyekiti ya serikali za mitaa.
Samia Suluhu Hassan amesema nchi leo hiyo ni siku ya mapumziko, akijua jana labda Yanga watapata ushindi, leo wafanyaje wapumzike.
Pumzike.
Na Simba leo kwa sababu leo anacheza, hiyo ni sehemu ya sherehe kuiona Simba baada ya kufanya nini, ya kuchagua viongozi wa serikali ya mtaa. Lakini taifa limeingia majonzi kwa kudhahirishwa.
Kwa angalau
Jana nimepigiwa simu na Donald Trump, anasema hii Yanga timu gani? Kwani viongozi wako laini mpaka dakika hii? Kwa mimi binafsi ningemtia ndani engineer.
mwingine ungemtia nani?
Yaani engineer funga Central akae wiki nzima.
Mwingine nani?
Yaani mwingine ambaye ningemtia ndani mimi, ningekamata kocha yule ambaye kocha Mchongo. Weka ndani. Wala Ramovic sio kocha. Ramovic. Wala Ramovic ni kocha. Kocha ambaye mechi 6 hajashinda mechi hata moja. Niliwaambia mmesajili mmeleta Garasa, huyu sio kocha. Huyu kocha ili mtaka kujua wao wenyewe wanajua sio kocha. Angalia. Wamemleta kocha lakini bosi wake ana miaka 35 ambaye ni Abdi Mwalimu kutoka KMC. Ndio bosi wa huyu kocha. Ajiulize kati ya Abdi Mwalimu pamoja na huyu kocha nani bosi? Bosi ni Abdi ambaye ni mkurugenzi wa ufundi.
Kwa hiyo ungemtia ndani.
Wote tia ndani. Yaani wote tia ndani mpaka wachezaji wa Yanga wote leo walipaswa wawe ndani wote.
Engineer, kocha, kamwacha Alikamwe tu.
Tia ndani wote. Fomu za kupiga kura tungewaletea gerezani. Kwa sababu wametia taifa hii aibu kubwa kabisa jana, washenzi kabisa.
Kamwacha Alikamwe.
Wanafungwaje bao 2 nyumbani hapa kwa Mkapa? Waje waone mpira leo saa 10 Benjamin Mkapa, namna ambavyo tunaonesha watu.
Wajui uwanja tumefanya mpaka uwanja huu kusikia kwamba ni machinjio kwa Mkapa atoki mtu.
Asante bana.
Engineer jana angelala lock up.
Lakini daktari ni sahihi.
Na mwingine
Tumepiga nguvu kubwa uwanja huu.
Haiwezekani nchi leo inaingia kwenye zoezi muhimu la kuchagua Mwenyekiti wa serikali za mtaa nchi nzima, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan amesema leo hiyo ni siku ya mapumziko, akijua jana labda Yanga watapata ushindi, leo wafanyaje wapumzike. Na Simba leo kwa sababu leo wanacheza, hiyo ni sehemu ya sherehe kuiona Simba baada ya kufanya nini, ya kuchagua viongozi wa serikali ya mtaa. Lakini taifa limeingia majonzi kwa kudhahirishwa. Jana nimepigiwa simu na Donald Trump, anasema hii Yanga timu gani? Kwani viongozi wako laini mpaka dakika hii? Kwa mimi binafsi ningemtia ndani engineer.
Mwingine ungemtia nani?
Yaani engineer funga Central akae wiki nzima.
Mwingine nani?
Yaani mwingine ambaye ningemtia ndani mimi, ningekamata kocha yule ambaye kocha Mchongo. Weka ndani. Wala Ramovic sio kocha. Ramovic, wala Ramovic ni kocha. Kocha ambaye mechi sita hajashinda mechi hata moja. Niliwaambia mmesajili mmeleta Garasa, huyu sio kocha. Huyu kocha ili mtaka kujua wao wenyewe wanajua sio kocha. Angalia. Wamemleta kocha lakini bosi wake ana miaka 35 ambaye ni Abdi Mwalimu kutoka KMC. Ndio bosi wa huyu kocha. Ajiulize kati ya Abdi Mwalimu pamoja na huyu kocha nani bosi? Bosi ni Abdi ambaye ni mkurugenzi wa ufundi.
Kwa hiyo ungemtia ndani.
Wote tia ndani. Yaani wote tia ndani mpaka wachezaji wa Yanga wote leo walipaswa wawe ndani wote.
Engineer, kocha, kamata Ali Kamwe tu.
Tia ndani wote. Fomu za kupiga kura tungewaletea gerezani. Kwa sababu wametia taifa hii aibu kubwa kabisa jana.
Kamata Ali Kamwe.
Wanafungwaje bao mbili nyumbani hapa kwa Mkapa? Waje waone mpira leo saa 10 Benjamin Mkapa, namna ambavyo tunaonesha watu.
Wajui uwanja tumefanya mpaka uwanja huku sia kwamba ni machinjio kwa Mkapa atoki mtu.
Asante bana.
Tia.